Mabingwa wa kihistoria na wazungumzia klabu ya soka ya Young Africans wametoa taarifa ambayo hii ni taarifa njema kwenda kwa mashabiki na wapenzi wa klabu hiyo kuhusiana na kile ambacho wameweza kuweza kukieleza, na hii huenda ikawasaidia katika msimu mpya ama msimu ujao mara baada ya msimu huu kuweza kumalizika msimu wa 2021. Na nafahamu walikuwa wamejiwekea malengo au wana malengo ya kuweza kutoa ubingwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, na pia kwa mujibu wa taarifa ambazo zimekuwepo kwamba kocha Nasreddine Nabi atapewa pia nafasi ya kuweza kuangalia kwamba kama kuna watu anawahitaji kwa maana ya wachezaji kuweza kuongeza wigo mpana katika kikosi chake, lakini pia kwa ajili ya kuweza kuongeza ule ushindani ndani ya timu, na ukizingatia Yanga msimu ujao watashiriki katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo pia kikosi lazima kiwe ni cha ushindani, kwa maana wachezaji ambao wanaweza kuweza kutoa changamoto wanapokutana na timu nyingine kutokea nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa hiyo yote lazima uwe na watu wa kupambana. Taarifa njema nitakufahamisha hapa na kile ambacho kimeweza kuweza kuelezwa kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante na big up kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu. Lengo ni moja tu, wote tuweze kufahamishana, wote tuweze kufahamu kipi ambacho kinaendelea. Ukiwauliza mashabiki wa Yanga nini wanataka, watakujibu wanataka ubingwa. Na ukiwauliza mashabiki wa Yanga wamemisi kucheza kimataifa au la, watakujibu kwamba wamemisi kucheza huko na kuonekana huko, kwa sababu kuna burudani yake pia na kuna heshima ya kuweza kucheza huko katika mashindano ya kimataifa. Sasa taarifa zilizotolewa au taarifa zilizoweza kuweza kutufikia ni taarifa njema kwa mashabiki na wapenzi wa Yanga, na ni kuhusiana na kiungo mshambuliaji wa kikosi hicho cha Yanga. Namzungumzia Balama Mapinduzi, ambaye taarifa zimetolewa kwamba anatarajiwa kuanza mazoezi ya pamoja na wenzake muda wowote siku za hivi karibuni, ikiwa ni program maalum ambayo amepewa na benchi la ufundi la timu hiyo. Na nyota huyo ambaye ameukosa tena msimu huu kwa maana ambao unaelekea ukingoni toka alivyoumia au alivyopata maumivu ya enka, kwa maana kifundo cha mguu, ilikuwa ni mwaka 2020 June, karibia mwaka mzima sasa. Na kwa sasa anaendelea na matibabu ili kuweza kurejea katika ubora wake au kwa ajili ya kuweza kurejeshwa katika kikosi cha kwanza cha Yanga. Na msimu huu mpaka sasa ambapo umefikia kuelekea kuweza kumalizika, Balama Mapinduzi hajacheza mchezo hata mmoja kwenye mashindano yoyote kutokana na majeraha hayo au kutokana na kile ambacho aliweza kuweza kutokewa nacho. Na kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeelezwa na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga, amesema kuwa kwa sasa tayari Balama Mapinduzi ameshapona na anatembea bila usaidizi wa magongo. Kwa sasa Balama Mapinduzi ameshakwisha kupona na anatembea bila ya usaidizi. Na mnukuu hapa kuhusu Balama, kwa sasa anaendelea vizuri na amepona kwa kuwa anatembea bila ya usaidizi wa magongo na anatarajiwa kuungana na wachezaji wenzake ikiwa ni program maalum ambayo amepewa. Na hii taarifa bwana ni kwa mujibu wa gazeti la Champion ambalo limeweza kuweza kuchapisha kuhusiana na taarifa hiyo au kuweza kueleza kuhusiana na kile ambacho wamekiweka wazi uongozi wa Yanga kupitia kwa mkuu wao idara ya habari na mawasiliano mtaalamu mwenyewe Hassani Bumbuli kuhusiana na maendeleo ya Balama Mapinduzi na je kama anarejea au kurejea kwake katika kikosi hicho. Na mashabiki wamemisi bwana, wapenzi na wanachama wa timu hiyo, kwa mwaka mzima hajaonekana uwanjani. Kwa hiyo taarifa njema ni hizo kuhusiana na kurejea au ujio wa Balama Mapinduzi katika kikosi cha kwanza cha Yanga. Kumbuka kurejea kwa Balama Mapinduzi kuna ongeza pia ongezeko la wachezaji ambao kwa Nasreddine Nabi sasa atakuwa na wigo mpana kuweza kuchagua nani aanze naye na nani apumzike, na pia kama ambavyo taarifa zimekuwa zikieleza kutokea ndani ya kikosi cha Yanga kwamba kocha huenda akafanya badiliko kidogo kwenye baadhi ya nafasi kwa sababu imetaarifiwa kwamba atapewa nafasi ya kuweza kufanya usajili, kwa maana kuongeza baadhi ya wachezaji na kuweza kuachana na wale ambao anaweza kuona kwamba kwa sasa hawana tena makali au hawezi kuendelea kuweza kusalia katika viunga vya Jangwani pale. Kwa hiyo Nasreddine Nabi tusubiri pia tuweze kuona. Huenda akawa hana mahitaji na Balama Mapinduzi, kwa hiyo huenda Balama Mapinduzi akauzwa au Yanga akaamua kuweza kufanya biashara ya kuweza kufaidika na fedha ambazo zitatokana na mauzo ya Balama Mapinduzi kwenda kuitumikia timu nyingine. Hayo yote yanawezekana kwa sababu mwalimu amekuja na amekuja na vitu vyake, amekuja na falsafa zake, amekuja na mambo yake, na yeye ana watu ambao anaweza kuweza kuwaamini zaidi na akawa na imani nao kubwa sana. Kwa hiyo hizo ni taarifa mpya na ni taarifa njema kwa mashabiki wa Yanga kuhusiana na Balama Mapinduzi. Na kimataifa kule ndio hivyo, kama ambavyo nimesema, lazima kuwepo na wachezaji kwa maana timu lazima iwe na kikosi kipana, na ninavyozungumzia kikosi kipana kila siku wanazungumza kwamba sio kuwa na wachezaji wengi, bali kuwa na wachezaji ambao wanaweza kuweza kufanya vile vile kama ambavyo mwingine angeweza kuweza kufanya. Yaani kama una zaidi ya wachezaji wawili au watatu kwenye idara moja, maanake ni kwamba wote wawe wanafanana, au kama hawafanani basi kuna vitu vichache tu ambavyo huenda wakawa wanazidiana. Hiyo ndio tafasiri ya kikosi kipana. Maanake ni kwamba ukitoa kitu unaweka kitu. Big up sana kwa Gerard Paul. Gerard Paul, big up sana kwako. Alafu big up sana kwa Rashidi Samuel kwa kuendelea kuweza kutufuatilia. Lima Biba, big up sana kwako kuendelea kuweza kutufuatilia. Asante kwa sababu bado umeendelea kuweza kutufuatilia, naendelea kubakia hapo hapo. Thomas Nyarusanda anasema kumbe Yanga inahujumiwa na waamuzi. Haya, wapeni hao ubingwa, ndivyo ambavyo ameandika. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hizi njema za Balama Mapinduzi? Yaandike, mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe.